Na kwa wiki ya pili sasa, Wafanyibiashara wanaotegemea umeme katika mji wa Kajiado wanaendelea kukadiria hasara baada ya kupotea kwa umeme. Wafanyibiashara hao ambao walikuwa na ghadhabu walivamia afisi za Kenya Power mjini Kajiado wakitaka majibu kuhusiana na kupotea kwa umeme kwa majuma mawili, na wafanyikazi wa kampuni hiyo walilazimika kufunga milango ili kukimbilia usalama wao. Wafanyabiashara hao wanasema biashara zao zimekwama na wanataka shirika hilo kuwajibika na kurejesha umeme mara moja. Inasemekana kwamba mtambo wa transformer ambayo husaidia kusambaza umeme katika eneo hilo umeharibika.
Walitukatia stima tangu Thursday. Tuko na rent, tuko na school fees, tuko na kila kitu. Hatujafanya kazi, tunafanya cyber na hatujafanya kazi.
Na hii ni wiki ya pili kama hatuna stima, na mimi huyu unamuona hapa ni landlord wangu, alikuwa amekujia pesa, namwambia sina pesa, imebidi tukuje na yeye hapa ndo amini sina pesa. Nimeenda hasara kubwa sana. Kwa siku mimi naweza toka hapa na 5,000. Sasa hii wiki yote nimetoka bure. Mimi watoto wanataka chakula, wanataka school fees, nitafanya aje?
Niko na kinyozi pale stage. Kutoka Thursday hasa walikata stima na tunakuja hapa wanatuambia till further notice eti hiyo transformer iko pale inatoka majuu. Twashindwa transformer gani inatoka majuu, tukuje tuwekewe. Kwani tutakaa wiki mzima bila kazi?
Kuanzia saa 2 huwa tunafunga maduka zetu kwa sababu ya giza. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tushughulikiwe na mambo ya stima.
Chakula bado, watoto ndio bado watutegemea. Sasa sisi tunataka watuambie ni stima ama watupatie kazi, hiyo ndio kile tunataka. Haki yetu ni stima, stima peke yake.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba